Unapokuja Mambo Sasa pamoja na Chunga visiwani Zanzibar, pengine wanaweza wakakuhadisia hadithi ambayo inahusiana na mto huu ambao umepata umaarufu mkubwa kwa kuitwa Mto Jangamizini. Hapo zamani, hadithi za zamani zilikuwa zinaeleza kwamba mto huu katikati kuna mtu ambaye amepita na punda hapa na akazama mazima mazima na kuto kuonekana kabisa kabisa. Miaka nenda miaka rudi, historia zinaendelea kujiweka na zinaeleza kwamba ndani ya mto huu Jangamizi kila mwaka lazima afe mtu au afe mnyama. Tukaona hizi ni taarifa ambazo zimetustua pia. Na hivi karibuni moja kati ya matukio ambayo yalistua watu wengi visiwani Zanzibar ni moja kati ya tukio ambalo hivi karibuni kuna mtu ambaye amezama hapa na inadaiwa kwamba alikuwa anaomba msaada katikati ya mto huu, lakini hakupata msaada na mtu huyo amefariki dunia. Ayo TV imefika hapa mara baada ya kuzisikia hizo hadithi na kuona ifike ije kuchimbua chimbuko za hadithi hizo. Na inadaiwa kwamba hapo zamani kwenye mti ule ambao unauona mtazamaji wa Ayo TV, ule mti ulikuwa unawaka zamani usiku. Inadaiwa, hizo ni historia zamani. Walikuwa wanasema kwamba mti hile pale ulikuwa ukiwaka waka usiku usiku unaonekana uking'arang'ara. Moja kati ya tukio ambalo limetokea kwenye mto huu ni mara baada ya kikosi cha uokozi kutaka kufanya marekebisho kwenye siki lile pale ambalo unaloliona, lakini kila wakitaka kufanya marekebisho hapo, wakitaka kutoa maji, inaonekana kitendea kazi chao kimegoma. Baada ya kuonekana kifaa chao kugoma, husika ambao walikuwepo hapa ambao ndo wanataka kufanya kazi hiyo wakapata wazo kwamba hebu tujaribuni kutoa hata sadaka au kama kikafara kidogo. Lakini cha ajabu zaidi, baada tu ya kuchinja, na tukio hilo limetokea mwaka huu huu siku za hivi karibuni, kwamba wamechinja pale na baada ya kuchinja mbuzi basi damu hapo hapo inaayuka. Kila wakitoa yule mnyama akitoa damu, basi damu ilikuwa moja kwa moja hapo hapo inaayuka na hawaioni, wakati damu ilikuwa inamwagika ni nyingi zaidi. Na baada ya kuona hivyo, basi wakaona zoezi walisitishe, kwa sababu kile ambacho wanachokifanya kimeonekana kama kugonga ukuta. Ayo TV imekutana na sheha wa shehia hapa ambaye kwa Tanzania bara anafahamika kama mwenyekiti, na hapa anatuelezea.
Hapa pameitwa Jangamizini ni kwa sababu ya kuna majangamizi. Majangamizi ni manake ni sehemu ambayo inapokea maji kutoka juu kwenda chini. Na hapa pana majangamizi karibu 4 mpaka 5. Sehemu hizi kuna majangamizi matatu na sehemu za kule kuna majangamizi mawili. Hizi ndio maana pakaitwa Jangamizini hapa. Kwa hiyo asili yake ndo hili ni bonde la Jangamizini.
Aha, okay. Kwa maana hiyo jangamizi uliokusudia, kwa jangamizi, ukisema jangamizi ni kitu gani? Ni mashimo au ni nini maana yake?
Jangamizi ni mapokeo yanayopokea maji kutoka juu kwenda chini, chini kwa chini.
Okay.
Inawezekana juu ikaona hapana shimo, lakini chini huko kuna mahoba. Kuna mahoba.
Na hapa asili ya hapa maji hapa yanatokea wapi hapa?
Ukweli seme maji hapa yanatokea sehemu mbalimbali, yanatokea Mwera, yanatokea Kinuni, yanatokea Mto Barafu ambao ndio mto wa Mwera. Na hapa kawaida yake zamani asili yake sasa maji hapa yalikuwa hayakai. Hata mvua ikaa kubwa vipi, maji hapa yalikuwa baada mvua ikishakupita miezi miwili mitatu, maji yabakisha sehemu ile pale tu, ambapo hapo ndio penye sehemu ya majangamizi. Kwa lakini sasa pale kukaa kwa maji hapa sasa hivi kumetokana na yale majangamizi wenyewe kuziba. Yale majangamizi yameziba. Kwa hiyo yale mapokeo ya maji hayapo tena. Ndio ukakuta hali halisi mpaka leo iko hivi.
Ndio. Na
Amesema kwamba majangamizi yameziba, yani yameziba kwenda chini, yameziba kwa maana kwamba yalikuwa yanatoa maji kupeleka sehemu nyingine, ama ilikuwaje?
Majangamizi yameziba, yani yameziba kutokana na uchafu ambao umekithiri, wananchi walikuwa wanatupa taka ovyo. Sasa yale mapokezi yale ya maji yanochuja yale kwenda chini kule. Kwa kweli kikubwa ni kama unavyoona watu wa siku kama hizi wanavua, wanajitafutia riziki kwa njia ya kupata kitoweo na hatimaye kwenda kufanikisha mlo mzima wa nyumbani au kuuza.
Ndio. Na hivi karibuni hapa pale pametokea ama pameripotiwa tukio la mtu mmoja kufariki. Kwanza je, mtu huyo mwanzo alikuwa hakufahamika, haikufahamika familia yake, hakujulikana. Kwanza amefahamika familia yake Na ilikuwaje mpaka akazama hapa?
Asante. Niseme kwanza katika tukio ambalo lililotokea juzi, yule mwananchi ambaye alizama sehemu hizi hapa. Hapa ndo alipozama. Bahati nzuri siku ile hatukuweza kumtambua kwa sote wawili, baina ya Sheha Chunga na Sheha Mambo Sasa tuweza kumtambua. Lakini hatimaye siku ya pili nilipigwa simu na Sheha wa Wandani kuniambia, Sheha, yule mtu ambaye alifariki kwako Jangamizini anazikwa leo saa 10. Kwa hivyo na mimi nikafuatilia, ni kweli nikaenda katika familia yao, nikaamba ni yeye anaitwa Bwana Amiri Hamis Amiri, ambayo kidogo alikuwa na matatizo ya akili. Kaida bonde la Jangamizini hili, maji yanapokuwa mengi, aidha iwe mwanzo wa mvua zinaponyesha ama mwishoni kama hivi naokauka, basi kitu chote kinaweza kikatokea. Anaweza kupoteza mtu uhai ama mnyama wote anaweza kupoteza uhai. Hiyo ni kawaida. Na huko nyuma mimi nina miaka 5 sasa tokea kupata ushea. Ni miaka yote ambayo matukio hayo yanatokezea. Baada ya huyu Bwana Amiri aliyofariki juzi, nyuma kuna mtoto na alifariki
Ambao hiyo ni kama muda gani?
mwaka hadi mwaka.
Mwaka hadi mwaka.
Ni mwaka hadi mwaka. Aidha mvua hiyo inanyesha kubwa pale, maji yamejaa, ama iwe hali kama ile, lakini
Kwa hiyo ina maana ndani ya mwaka huu ni ndo huyo
ni yeye.
amefariki. Na haija kutokea labda kwenye mwaka wakafa wawili au
Bado sijapata taarifa hizo toka kwa mesheha, najua ni mwaka hadi mwaka.
na hawa waliofariki katika hiyo miaka iliyopita ni watoto, watu wazima au ni nani?
Tuseme ni watu wazima, mtoto alikuwa ni mmoja.
Mmoja. Na hawa wanyama ambao wanaofariki hapa wanafariki kwa kuingia au mnakuja kuona wamefariki hapa, na ni sana sana wanyama gani ambao wanafariki?
Tunakuwa ameshafariki tu. Sasa hatujui katika mazingira labda alikuja kuwekwa au lakini unakuja kukuta ameshafariki anaelea tu.
Anaelea.
Mimi siwezi kusema kama labda alikuwa anataka kuvuka. Ila nachojua alizama katika mazingira gani siwezi kufahamu. Lakini hawa watoto pia, mtoto kama mtoto yule ambao alikuwa mazingira ya kutaka kuogelea kipindi kile cha mvua mvua nyingi pale. Sasa yule alikuwa na kundi la wenzake kuogelea, ile ndio kabidi tena ikahakurudi tena. Lakini alipatikana.
Siri ni nini? Mbona hapa panaonekana kama tuseme unaweza kusema kama maji sio mengi sana. Pana nini hapo kati? Kuna mashimo au kuna nini hasa ambacho, kwa sababu ukiangalia kimuonekano maji yake pengine si ya kuvuta sana ukiyatazama kimuonekano, lakini ndio hivyo, kila mwaka lazima hao mambo yatokee. Unadhani nini Sheikh?
Mimi niseme siri siwezi kujua zaidi, ila ninachojua hapa labda shida iliyopo, unajua kila mmoja na imani zake.
Au watu wanasema nini sasa?
Watu wanasema pana mambo ya itikadi ya majangamizi chunusi, wanaita lugha chunusi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, wanasema pana chunusi. Na niseme kuna kipindi Mheshimiwa DC alopita Captain Silima, na kwa kushirikiana na halmashauri na kikosi cha fire, tulikuja wakati maji yako pale kwenye, unaona shina lile maji yalikuwa yamebakisha pale, ili sisi tuyatoe ili tufanye tupekue sasa ile jangamizi. Lakini siku ya kwanza tulifanikisha kutoa maji vizuri tu, lakini na siku ya pili tulifanikisha kutoa maji, lakini siku ya tatu mashine iligoma. Ushanifahamu? Mashine ikagoma, ikagoma, ikabidi tena wazee basi, jamaa, hebu tufanye sadaka hapa ya kuchinja japo chochote. Na hatimaye tukafanikisha hivyo, tukachinja, lakini tulichinja lakini damu hatuiona. Na mashine pia iligoma. Ya ile ya kutia maji ya file.
Ya kuvutia maji. Kwa hiyo sasa mulichinja damu hamkuiona na haikuendelea tena kufanya kazi tena mashine pia bado.
Yani kwa sababu tulichinja kabla tulichinja baada ya mashine kugoma. Wazee wakasema jamaa, na hapa hebu tutoeni sadaka. Tukachinja mbuzi chini ya mti ule pale. Lakini kuchinja tu damu ikata disappear, hatukuiona damu.
Na damu ili
Ilikuwa nini? Ni ng'ombe, mbuzi?
Mbuzi, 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 mbuzi.
Aliendelea kuwa hai, alikufa?
Kuchinja ndo ameshakufa hiyo.
na damu nyingi ilitoka hapa na haikuonekana,
Damu ilitoka nyingi. Haikuonekana. Umechinja tu kikawaida kabisa, lakini damu shup imetoka.
na nyote mmeishuhudia kabisa kwa macho, hakuna.
Kwa hiyo ina maana jitihada za kufanya hivyo zikaishia hapo.
Zikaishia hapo, na tena hatimaye na sisi tukaamua jamani, mashine hii imegoma, na hapa kuja kuleta kile kijiko kuchimbua hapa tunaweza kusababisha madhara, hatujui chini kukoje, kwa sababu ni hali lazima tupate wataalamu. Kwa hiyo na sisi tukaamua, lakini najua serikali ina mpango madhubuti, kwa sababu ameshafika Mheshimiwa staff balozi hapa, Mheshimiwa Seif Ali Iddi, Mheshimiwa makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Ahmed Suleiman Abdul, wote wameshafika.
Na ni kwa sababu ya taarifa hizo watu kufariki mara kwa mara au ni
Ni kwa sababu ya taarifa hizi watu kufariki, lakini taarifa za watu kujaliwa na maji. Sasa unaiona ile nyumba ile, maji yanafika mpaka kwenye dirisha ile juu pale, kile kisikiti kidogo kile ukioni kile kwa maji.
Kwa maji.
Nyumba za huku zote hizi uzioni. Sasa najua serikali inaandaa utaratibu mzima wa kuonesha wananchi dhiki hii. Mimi nasema siwezi kulijua hilo maana sijale,
Haujawahi kusikia labda kuripotiwa?
ila tunasikia tu mti huu kuna baadhi ya siku ule kule ule mkubwa unawaka kama unang'ara ni usiku baadhi ya siku
Unakuwa unang'ara.
unang'ara. Lakini pia kuna historia hapa huko nyuma, lakini inawezekana mimi sijazaliwa, babu yangu hajazaliwa, ameshawahi kuzama mtu na punda hapa, ikawa kuonekana huko nyuma, lakini historia ya watu wanaozungumza, umeelewa? Inawezekana huko nyuma huko hata babu yangu pengine hajazaliwa, ameshazama mtu na punda.
Kwa hiyo ina maana huu mto uko miaka miaka na miaka sasa kumbe.
Hapa kufanyika mto umefanyika kwa sababu ya kwenda maji chini kwa chini. Hapa ilikuwa ni bonde, watu wanalima.
Bonde, aha.
Yaani kila mwaka hapa walikuwa wanalima viazi, mchicha, wanatoka viazi vingi hapa na mchicha. Na ukizingatia mwezi kama huu ndo hapa walikuwa na viazi vingi na mchicha. Lakini karibu tena miaka 6 7 ukulima umepotea.
Kwa tuseme kwamba wakati anazama huyu mtu palikuwa ndo wakati huo wa kilimo ama palikuwa tayari pashakuwa na maji?
Yupi?
Huyu mtu aliozama na punda ilikuwa ni wakati gani wa kilimo?
Juzi.
Maji yapo kama hivi ama ilikuwa wakati huo ndo kilimo kinaendelea lakini kuna maji, amezama hivi kavukavu
Historia zaidi sifahamu zaidi, lakini bila shaka huyo mtu alikuwa anapita kwa kuvuka na punda.
pakiwa na maji au
Pakuwa na maji, bila shaka alikuwa na maji.
najua na
Sasa tukaambiwa alizama huyo, hakuonekana tena. Sasa alizamaje? Mimi sifahamu.
Na ndo hakuonekana tena. Bora sasa hivi ambao wanaonekana.
Hakuonekana tena. Anaonekana.
Sawa.
na labda kwa mfano umesema mbuyu ule kule ule ni mti gani kwani ule?
Msufi ule.
Ule msufi. Huu hapa
Wote msufi.
wote msufi. Na msufi huu pia kuna mazingira yoyote ambayo huwa yanaonekana ama?
Wito wangu mie kwa jamii, kwanza tufuate maelekezo ambayo tumetolewa na Mheshimiwa DC ya kuwa hapa tusishiriki katika kufanya vitendo hivi vya uvuvi. Hatujui hilo chunusi linaweza wakati gani likakujia. Maana ndio chunusi asili yake mimi sifahamu.
Aliwezi kutujia hapa mzee, alikatuchukua hapa. Eti mzee.
Sasa mimi nahisi tu wananchi tu kupitia vyombo hivi habari tuwape elimu wasishiriki hapa katika mambo ya kuvuavua. Lakini pia imani kubwa kwa serikali basi itufanyie tu haraka ili kuondoshia wananchi wetu dhiki. Najua inaandaa ubunifu mkubwa kwa sababu hali tunavyoiona ile miembe kwa hiyo ni maji yakijaa inafunikwa ile miembe ya katikati. Kile kibanda cha kule ukioni kule cha zawa kule ukioni kile kinafunikwa kule. Sasa najua bila shaka serikali inakaa na kuumiza kichwa na kujua jinsi gani ya kuondoshia wananchi wake dhiki ya kujaliwa na maji katika majumba.